Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, ndugu wapendwa, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha ikawa tumefika sehemu kama hii, leo ni siku tukufu kwa Waislamu, na wakati kama huu ni wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuona viumbe wake wote ni kwamba wakimbilie wafike sehemu kama hii. Yule ambaye kwamba anafanya biashara basi afunge biashara yake ili akimbilie aje asikilize ukumbusho utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitaeleza mambo manne ambayo mwanadamu lao atapata haya mambo manne itakuwa amefaidi, na katika dunia ataishi kwa raha na atakaa ikiwa ni mwembamba atanenepa, kwa sababu amekwenda kupata mambo manne kama haya. Basi akipata ataishi vizuri duniani. Mambo kama hayo tutakuja kueleza, na kuna mambo manne ambayo kwamba yatakapompata mtu, yani mtu akiwa na haya mambo manne, basi ikiwa ni kwamba ana mwili, mwili wake utakwenda kukonda, atakuwa mwembamba. Yani kuna mambo manne mwanadamu akipata mambo manne ataishi vizuri duniani, lakini kuna mambo manne akipata, yale mambo manne itakuwa yamekwenda kumpata ama ako nayo mtu kama huyu, itakuwa ni mwenye kudhikika katika dunia. Lakini tutaeleza yale mambo manne ambayo yatampelekea mtu kunenepa ama kuishi vizuri duniani. Ikiwa wakati tutakuwa nao, tutakwenda kueleza hayo mambo manne ambayo kwamba mtu akiwa nayo itakuwa ni mwenye kupata dhiki katika dunia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un min as-saada, yani mambo manne. Yeyote atakayekuwa na hayo mambo manne ni kwamba itakuwa amepata saada, maisha yake itakuwa anaishi vizuri duniani, na yeye mwenyewe itakuwa ni mwenye furaha kila wakati. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza akasema almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Mwanamke mwema yeyote ambaye kwamba atakuwa katika hii dunia na Allah atakwenda kumwezesha, Allah atamjaalia ameoa mwanamke mwema, basi yeyote ambaye kwamba amekwenda kuoa mwanamke mwema na yule mwanamke anajua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akakaa na bwanake, anajua hili nafaa kumtendea bwanangu na hili halifai kumtendea bwanangu, na akajitahidi akawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanamume kama huyu katika hii dunia hupata utulivu, na mwanamume kama huyu kama ni mwembamba itakuwa ni mwenye kunenepa, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia mke mwema. Kwa hiyo mwanamume akimpata mwanamke mwema, ina maana ni kwamba amekwenda kufaulu duniani. Na hii sehemu lau tutaeleza, lakini ni kwamba hatuwezi tukamaliza, lakini tutakwenda kugusia gusia. Mwanamke mwema ni yupi? Katika hadithi nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamweleza mwanamke mwema, mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye kwamba Dunia mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah, dunia ni starehe na ubora wa starehe ni kumpata mwanamke mwema. Ikiwa mtu amejaliwa na pesa, amejaliwa na mali, hata kama hana mali, hana chochote, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kumjalia akampatia mwanamke mwema, huyu mwanamume ataishi vizuri duniani mpaka enda akafariki. Takuwa dunia umeiteka wewe mwenyewe, iko kwako kwa sababu umempata mwanamke mwema. Na ndio maana yule mmoja akaulizwa, utasikia vipi lao utasikia mke wako amefariki? Anasema, ya Rabbi, muhifadhi mke wangu. Anawaambia watu, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniondoe mimi kwanza kabla ya kumwondoa mke wake. Alipoulizwa kwa nini, akasema kwa sababu utulivu wangu ni mke wangu. Ina maana yule mke ni kwamba anaishi na bwanake na anamtii, hadi ni kwamba yule mwanamume amekwenda kusikia raha, anahisi raha kwa kumpata mwanamke kama yule. Kwa hiyo ni kwamba anatamani atangulie yeye mbele ya Allah kabla ya mke wake kwanza kufariki. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba khairun nisai, yani mwanamke bora zaidi, ama wanawake ambao kwamba ni bora zaidi, mwanamke bora zaidi, asema idha nadharta ilaiha sarratka, ni yule ambaye kwamba ukimwangalia kwanza anakufurahisha, na kukufurahisha si kwa mavazi tu, la, kila unapotazama uso wa mke wako, unapomtazama mke wako wewe mwenyewe unafurahia, na kwamba ni kwamba unapomwangalia mke wako unafurahia, kwa sababu unatambua nimepata mwanamke mzuri, na mwanamke mzuri kama huyo ni mwanamke ambaye kwamba ni mzuri wa tabia. Kwa hiyo kila anapokaa mwanamume akimtazama mke wake ni kwamba huwa anasikia raha, na ndio maana Mtume anasema kwamba idha nadharta ilaiha sarratka, kwanza ukimtazama ni kwamba anakuvutia yule mwanamke, ni kwamba unafurahika kwa yule mwanamke. Alafu akasema kwamba idha amartaha ata'atka, ni kwamba ni yule ambaye kwamba lau utamwamrisha basi atakutii. Umemwambia usitoke, hawezi kutoka. Kaa hapa, anakaa. Njoo, anakuja. Kwa sababu ni kwamba kila unapomwamrisha, ukimwita anaitikia, na ukimwambia sitaki ufike sehemu fulani hafiki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huyu mwanamke ni mwanamke miongoni mwa wanawake wema. Ina maana huyu mwanamke amefaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapomwamrisha ni kwamba yeye anakutii, kwa sababu anajua huyu ni bwanangu, ni lazima nimsikize. Pepo yangu mimi siwezi nikaingia peponi mpaka nimtii kwanza huyu bwanangu. Kwa hiyo mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba ukimwamrisha kwanza anatii. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa malika, na ni yule ambaye kwamba ukiwa mbali na yeye kwanza anakuhifadhia kwanza, kwamba anajihifadhi yeye mwenyewe katika nafsi yake na anahifadhi mali yako yeye mwenyewe. Hata ukiondoka ukisafiri, ukienda mbali, yule mwanamke kwanza yeye mwenyewe anajistiri na anajihifadhi kwanza, anahifadhi nafsi yake kwa maasia, anahifadhi nafsi yake kutomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza anajua kwamba mimi nitakapokwenda kutoka katika nyumba yangu itakuwa nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo siwezi nikatoka. Ina maana kwanza yeye mwenyewe anahifadhi ile nafsi yake, na licha kuhifadhi nafsi yake anakuhifadhia mali yako. Na ndio maana ukimpata mwanamke ambaye kwamba hata ukisafiri, lakini yeye mwenyewe anajihifadhi, halafu anakuhifadhia mali yako, unapotoka ile mali yako anahifadhi, watoto wako anawalea vizuri, na ni kwamba nyumba yako anakaa nayo vizuri, ni kwamba huyu mwanamke ni miongoni mwa wanawake wema. Na ndio maana Mtume akasema katika ile hadithi ya kwanza, akasema almar'atu saliha, ni kumpata mwanamke mwema. Kipata mwanamke mwema umefaulu. Jambo la pili akasema walmaskanul Walmaskanu alwasi'a, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesha umepata sehemu ya kuishi, yani wewe uko na sehemu ya kuishi na unafurahia kwa kile alichokupa Mola subhanahu wa ta'ala, katika hii dunia wewe utaishi vizuri. Maana ukimalizika mwezi hakuna atakayebisha nini mlango wako, wala hakuna yeyote ambaye kwamba atakuja kukupeleka mbio, kwa sababu una sehemu ya kuishi. Ile sehemu wewe mwenyewe unafurahia kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kakukabidhi kwenye mikono yako. Kwa hiyo ikiwa uko na sehemu ya kuishi, ile sehemu ni kwamba umeimiliki wewe mwenyewe, ile sehemu ni yako, ina maana wewe duniani utaishi na raha. Uko na sehemu na umejenga, na wewe kwamba kila mwezi unapata pesa zako. Wewe unajua nikimchukua mwanamke nitakuja kumweka ndani ya nyumba yangu. Ina maana wewe duniani wewe tayari ushafaulu. Ni katika ile sehemu ama ni katika zile njia ambazo kwamba zimesemekana kwamba wewe utakapopata moja kati ya haya mambo manne utaishi vizuri duniani. Ikiwa unaishi sehemu yako, ni kwamba sehemu ya kuishi uko na sehemu ya kuishi pazuri, wewe mwenyewe unafurahia. Hata ikiwa babako ampigia simu anakwambia mtoto wangu nakutembelea, unafurahia kwa sababu baba akija kuna sehemu ya kumweka. Wageni wanapokuja nyumbani kwako unafurahia kwa sababu wageni watakapofika utawaambia wageni sehemu ya kulala ni sehemu kama hii. Lakini ikiwa wewe hauna sehemu ama hauna sehemu kwamba mgeni akija utaweza kumweka yule mgeni, ukipigiwa simu na babako ama mamako ama mgeni aina yote, unajiuliza huyu bwana anakuja kufanya nini? Kwa sababu tuangalie chumba ni kimoja, hakuna sehemu ya kulala ya sehemu yoyote. Hicho chumba kimoja unalala wewe na watoto wako. Kwa hiyo hata baba akitaka kuja kwako inakuwa ni shida, wewe mwenyewe unadhikika kwa sababu unafikiria baba akija nitamweka sehemu gani. Lakini ikiwa umepata sehemu, lau utapigiwa simu na baba ama utapigiwa simu na mama ama mgeni akija, unaweza ukampeleka sehemu na akalala. Ina maana hata wageni wakija nyumbani kwako wewe una raha, wala hauna shida yoyote, moyo wako itakuwa umetulia. Jambo la pili hilo. Na jambo la tatu, wajaru salihu, jirani mwema. Kumpata jirani mwema sehemu unaoishi, yani yule jirani yako ni jirani ambaye kwamba ni mwema, ni mzuri, mnaishi vizuri. Unapopata jirani mwema, basi umefaulu. So Mtume anasema aljaru ahaqu bisahbihi, jirani ana haki zaidi kwa ukuruba wake. Na watu ukisoma baadhi ya hadithi, Mtume alieleza jirani mpaka amehofia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaeleza kuhusu jirani. Lakini Mtume anasema jirani ana haki zaidi kwa ukuruba wake. Yule jirani ambaye kwamba anaishi kando yako, yule jirani ambaye kwamba ako na wewe, yani upate jirani ambaye kwamba habebi mambo yako ya nyumbani kuwapelekea wengine, na wala hakusemi vibaya. Jirani ambaye kwamba kunapotokea tatizo yeye ni wa kwanza kukusaidia, na yeye ana mahaba na wewe, ana upendo kwako wewe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapompata jirani mwema, jirani mzuri, wewe duniani utaishi na raha. Yani anaishi na wewe, amekuthamini wewe, anakuona wewe kwamba wewe ni ndugu yake, ni sawasawa na ndugu wa kuzaliwa. Kwa hiyo yule jirani ina maana anaishi na wewe vizuri, ina maana wewe duniani umefaulu. Jambo la tatu ni kumpata jirani mwema, jirani mzuri. Maisha yetu sahihi, hata kuna baadhi wanatamani jirani fulani afe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matatizo ambayo kwamba ako nayo yule jirani. Hakuna chochote ambacho kwamba atakiona kwako ni lazima kitoe nje, na yeye anafanya bidii wewe uondoke duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho yake ni chafu, ana tabia mbaya. Kwa hiyo kila unapokaa unatamani, ya Rabbi, huyu jirani yangu ni wakati gani utamchukua? Kwa sababu jirani Lakini unapopata jirani mwema, unapopatwa na matatizo, yeye ni wa kwanza kukusaidia, basi katika hii dunia ni kwamba wewe utaishi na raha. Jambo la nne, walmarkabul hani, na kipando kizuri, kupata kipando kizuri, kwamba wewe katika hii dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, amejalia kwako wewe uko na gari, uko na pikipiki, una kipando kizuri, unapotaka kufika sehemu fulani, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari kashakujalia kipando, hauwezi ukampeleka mbio mtu, unaingia kwenye kipando chako na unaondoka wewe mwenyewe unafurahia. Unapokuwa na kipando kizuri, wewe duniani utaishi vizuri. Ni wangapi leo wana magari? Na ni wangapi wanapotaka kufika Nairobi wanatumia usafiri wao? Kuna watu wanapotaka kufika Nairobi inakuwa ni dhiki mpaka watafute pesa kuwapatia watu, lakini kuna wengine hapa akitaka kufika Nairobi anaweza kuondoka hata saa hii na kufikia pengine saa 5 saa ngapi itakuwa yuko wapi? Nairobi, ashafika Nairobi kwa sababu ametumia kipando chake, hapo kwenda kumpeleka mbio mtu aina yote. Umekuwa na kipando. Lakini ndugu, ninapotaja kipando, bi maana gari yako utafute gari ya halali, kwa sababu kila unapokuwa ndani ya gari, unapopeleka gari yako wewe mwenyewe kuna thawabu unapata. Ni sawasawa na kutembea, unapeleka gari yako kwa sababu unapeleka kitu cha halali. Kwa hiyo ikiwa una kipando kizuri, wewe ukitaka kufika sehemu aina yote unaweza kufika kupitia kipando chako. Ni kwamba wewe ni kwamba dunia hii umeiteka, utaishi vizuri duniani mpaka uondoke. Mambo manne, yeyote ambaye kwamba atakuwa na haya mambo manne duniani ataishi vizuri. Tumesema jambo la kwanza, almar'atu saliha walmaskanu alwasi'a waljaru salihu walmarkabu alhani, kwamba haya mambo manne, yeyote ambaye kwamba atakuwa na haya mambo manne ni kwamba itakuwa amefaulu katika hii dunia. Ndugu wapendwa, omba, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupea mali akupatie mwanamke mwema, na muombe Allah kabla ya mambo yote, kwa sababu Mola anaweza kukupa mali, lakini utakapochukua mwanamke mwovu ile mali yako itakuwa ni shida. Watamani hata yule mwanamke afe, watamani yule mwanamke atoke, kwa sababu Mola akakuneemesha akakupatia mali, lakini akakupea mwanamke mbovu. Na ndio maana kuna mmoja aliniuliza, kwa nini watu wema sana huwa wanaoa wanawake waovu? Kamwambia hiyo ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye anayejua. Wakati mwingine Mungu anakupatia mwanamke muovu, amekupea nini? Mitihani. Ni mitume wangapi wamepewa wake waovu na walikuwa na watoto waovu, walipata dhiki. Ukisoma baadhi ya mitume walidhikika duniani kwa sababu yeye ni mwema, ako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule ambaye kwamba ako pamoja na yeye anampeleka mbio, yeye akimwamrisha mtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni kwamba anashirikiana na watu wengine kufanya maasi. Na ndio maana katika ile hadithi tuliyoeleza kwamba Mtume akasema kwamba mwanamke mwema au mwanamke mzuri ambaye kwamba ni mbora ni yule ukimwamrisha na kutii. Ukienda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwisho amesoma aya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba Mtume akasoma aya moja akasema, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, kwamba wanawake wema, wanawake wazuri ni wale wenye kutii tena wenye kuhifadhi siri kwa kile alicho, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia nini? Aliwaambia wajihifadhi. Kwa hiyo wanawake wema ni wale ambao kwamba kwanza wao wenyewe wanatii, halafu wanajihifadhi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaamrisha fanye nini? Wajihifadhi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao kwamba mwaogopea kutotoka toani, faidhuhunna, waedheni. Bimaana hawa wakumbusheni utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakumbusheni kwamba Allah anataka nini, wakumbusheni mtume amesema Fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji, na muwagure katika malazi. Ikiwa wanawake wakorofi wanafanya ukorofi zaidi, ni kwamba muwagure katika malazi. Hujaambiwa utoke nje ya nyumba, ugure katika nini? Yaani katika kitanda. Ikiwa amelala juu ya kitanda, wewe shuka, lala wapi? Chini. Mwanamke mwema hakubali kulala peke yake juu ya kitanda. Anafanya nini? Anashuka. Akishuka panda kitandani. Ukipanda kitandani, mwanamke mwema hakubali kulala peke yake wapi? Chini. Anakubali kupanda wapi? Juu. Yaani usiku mzima mtakosa usingizi kwa sababu ukishuka chini yeye anashuka, ukipanda anapanda. Lakini mwanamke muovu ni yule ukishuka chini atakwambia tutaonana kesho inshallah. Hana upendo wa dhati. Kwa hiyo Allah anasema wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, kama sikosei, kasema kwamba pia muwapige hawa wanawake. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema tuwapige. Je, kuwapiga ni kuwapiga mangumi na makofi? Hapana. Pigo la hawa wanawake ni kule kuwagura. Kuna baadhi ya mambo ukimfanyia mwanamke ni kwamba atahisi uchungu. Sasa yule mwanamke mwema anakuja haraka kwako wewe kukupiga magoti na kukwambia, bwanangu, naomba unisamehe, nimekukosea, najua mimi si mkamilifu, nimekukosea. Mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba anakosa usingizi kwa sababu anatafuta radhi za bwanake na anakuomba msamaha. Usiku anakosa usingizi, yeye ni kwamba usingizi unaondoka kwa sababu ametambua amemkosea bwanake. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, wakiwatii nyinyi, ikiwa hawa wanawake watakapowatii nyinyi, msitafute njia za kuwaacha. Ikiwa mwanamke amekuja kupiga magoti, bwanangu, naomba unisamehe, basi useme jana umenifanya haiwezekani, angalia umejiona umekamilika, hapana, wewe sitaki. Lakini mwanamke amekuomba msamaha, mwisho wake ukakubali msamaha. Lakini ule msamaha utakapoukubali, ukubali msamaha wa ukweli, kwa sababu baada ya kukubali, ukubali kwamba yeye ni mwanadamu na mwanadamu ana sifa za kukosa. Ikiwa amekukosea kwa msamaha, ukimsamehe, basi baada ya hapo usitafute njia za kumwacha yule mwanamke. Na ndoa mbovu ni ile ambayo kwamba kila wakati ukikaa unakumbuka makosa ya jana. Yaani mwanamke ameomba msamaha, ama wewe umemwomba msamaha mwanamke. Kuomba na msamaha ni kawaida, wote watu wawili, si mwanamke peke yake akuomba msamaha wewe, na wewe unajifanya arrijalu qawwamun. Saa katika ndani ya nyumba, hata wewe ukikosa mimi wewe, yaani utafuta mimi tu akuombe msamaha. Hapana, si ndoa hiyo. Ndoa njema ni ile ambayo kwamba mke wako akikukosea akikuomba msamaha, na wewe fanya nini? Umsamehe. Na wewe ukimkosea mke wako fanya nini? Umwombe msamaha. Hiyo ndoa itakuwa na imara, hiyo ndoa ni kwamba itadumu. Lakini baada ya kuomba na msamaha, msikumbushe mambo ya jana. Mkikumbusha mambo ya jana, ina maana sasa hapo mwanamume unatafuta njia za kumpa talaka huyo mke wako na utamwacha tu. Na kuna bahati mbaya, baadhi ya watu anaweza kumpa mke wake kwa hasira, amempa talaka mke wake, akienda siku ya pili kidogo anadhikika, hapana, atamrudia kwa sababu yeye hapati usingizi. Na ndio maana anasema kwenye Burda kama sikosei, asema sara taifu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taru ladhati bil alam, yani unakosa usingizi kwa ajili ya nani? Ya yule unayempenda, yule unayempenda, usingizi unaruka. Sasa umempa talaka mke wako kwa hasira zako. Sasa mke, sasa mtu anampa talaka mke wake mara ya kwanza, mke anakaa unamregelea, unakaa unampa talaka mara ya pili, unakaa unamregelea, unampa talaka ya tatu. Sasa unatafuta njia, kwa sababu yule mwanamke umemwacha na wewe unampenda, utafanya nini? Na ndio maana kuna baadhi ambao kwamba wataadhibiwa mbele ya Allah. Umempa talaka mwanamke talaka tatu, unatafuta njia za panya ruti. Yaani unaangalia yule ustadhi ambaye kwamba ni rafiki yako, njoo sasa. Yule ustadhi anakuja na aya na hadithi za kwamba jambo yafaa kumregelea. Sasa mkiregeleana ni zinaa, hamfanyi ibada pale.
Ikiwa talaka ni tatu na wewe umemwacha, haifai kumuoa, ni mpaka atakapoolewa na mume mwingine. Tena Mtume anasema akiolewa na mume mwingine, yule mwanamume amuingilie kisasawa, ni kwamba awe na yeye kisasawa. Ikitokea sababu za kuachana, akimwacha akimaliza eda, wewe ndio uende kufanya nini? Sasa bahati mbaya umemwacha na ameolewa na bwana mwingine, yule bwana anampenda kiukweli, inakuwa mtaani itakuwa umekuwa wewe ni kwa makili imeruka, kwa sababu umemwacha hali ya kuwa unampenda. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba chatakikaniwa, Mtume asema kwamba watakapo watwini, kwamba wakija kiomba msamaha, hawa msitafute njia za kuwaacha. Mmoja juzi katika nikitoa mawaidha kwa kina mama ameniuliza, je, yule bwana ambaye kwamba mke wake ni mjamzito ama ni mgonjwa hamsaidii mke wake ni vipi? Nikamwambia tafuta njia za kwamba yeye akuache. Katika zile sababu za kuachwa hakuna sababu kama hizo, eti mume wangu hanipikii, kwa hiyo tafuta nini? Na ndio tabia za kina mama. Aliposikia kule mambo ya nyumbani wenye kupika ni wanaume, basi anaona kwamba hapa. Nikamsomea nikamwambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawaddatan wa rahma. Mawadda ni mapenzi, si ndio? Wa rahma ni rahma. Rahma ni sikitiko. Ikiwa umeoa mwanamke ni mjamzito ama ni mgonjwa, ikiwa wewe una mapenzi ya mke wako, ima kwa yule ambaye kwamba hana uwezo, kama chakula kiko unaweza kumpikia bibi yako, ama ni makosa kumpikia bibi yako? Ni makosa? Si makosa, si ndio? Na ikiwa una uwezo hautaki kuingia jikoni, chukua pesa nenda kufanya nini? Umnunulie chakula umletee. Na ikiwa ni kwamba una mtu wako wa karibu na kazi, unaweza ukazungumza na yeyote kumleta wapi? Nyumbani, kumsaidia nani? Yaani muhimu mawaddatan wa rahma, haya mambo mawili yapatikaniwe. Una mapenzi kwa mke wako, basi yale mapenzi anapokuwa na mjamzito na anapokuwa mgonjwa, uwe na sikitiko juu ya yule mwanamke. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yarham la yurham, asiyesikitikia hasikitikiwi. Ikiwa huwezi ukamwonea huruma mtu, hata wewe hautaonewa nini? Ikiwa mke wako ni mgonjwa hautomuonea huruma, utakapokuwa mgonjwa utasema mke amekuvunjia heshima, mke hakutii, mke ana ukosefu wa adabu. Kumbe wewe umeanza, yeye anamaliza. Na tabia za kina mama wana tabia za kumaliza, huwa hana tabia za kuanza wakati mwingine. Umekosea, anatafuta njia za yeye na kufanya nini? Kulipiza. Na kina mama wanalipiza hata katika maasia, hawajui kukosea. Wewe umekosea na yeye atatafuta njia za kulipiza. Kwa nini umetoka nje? Kwa nini umefanya kitu fulani? Sasa kwa vile umefanya, na yeye anatafuta njia za kulipiza. Kumbe kule kulipiza, kitu cha kwanza amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitu cha pili amefanya kosa kusudi, kosa kwa makusudi. Na kosa la makusudi mbele ya Allah kuna adhabu kubwa zaidi. Lile kosa ambalo kwamba umetenda bila ya kujua, lile huwa unasamehewa kama kawaida, lakini ufanye kosa la kusudi halafu usitubie. Leo mathalan tunapiga mfano tu, mwanamume haya ameghafilika kweli, amekwenda kushikwa na mwanamke wa watu. Kosa la kwanza sio kosa, bali kutenda kurejelea kosa ndio, ama kutenda kosa ndio kosa. Ukitenda kosa mara ya kwanza ni kwamba watu watasema huyu ameteleza. Ukifanya kosa mara ya pili umefanya nini? Kusudi. La kwanza umeteleza, la pili umefanya kusudi wewe. Sasa ikiwa mwanamke atamuona mwanamume ameteleza na ni kwa maana yeye akalipiza, ina maana hapa itakuwa yeye ana adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kiko, nikamwambia katika zile sababu ambazo kwamba mwanamke huachika, usione mumeo hakupikii kwamba wewe ndio unatafuta njia, huyu lazima niache kwa sababu kazi. Mapenzi ni kusaidiana, na ukimpata mwanamke mwema ambaye kwamba anajua thamani ya bwana, wewe duniani utaishi vizuri mpaka uende ukaondoke.
Utaishi vizuri mpaka uende ukaondoke. Ndugu wapendwa, nimesema mambo manne. Ukipata hayo mambo manne, katika yale mambo manne ni kuishi na mwanamke mwema. Sasa kuna mambo manne ambayo kwamba hayo mambo manne ukiwa nayo utadhikika, utapata shida. Jambo la kwanza, aljaru sui, jirani muovu. Tumesema kuna mambo manne ukiwa nayo utaishi na raha hapa duniani, na kuna mambo manne ukiwa nayo wewe itakuwa watamani wewe, yani ufe uondoke. Tukaeleza yale mambo manne ambayo kwamba mtu akiwa nayo basi itakuwa huyo ataishi vizuri duniani, na kuna yale mambo manne. Jambo la kwanza, aljaru sui, ni kumpata jirani muovu, yule jirani ambaye kwamba ni muovu, yani kila unachokifanya yeye anatoka anaelezea watu. Akipata mabaya kwako, ikiwa kwako wewe katika nyumba yako wewe uko na shida, basi anaeleza huyu jirani ni mwovu, utatamani afe kesho ubaki peke yako. Aljaru sui, jirani nani? Mwovu. Na ni kumpata jambo la pili, almar'atu sui, mwanamke muovu. Ukipata mwanamke muovu utatamani huyu mwanamke aondoke. Na ndio maana mmoja katika visa vya mashehe zetu ni kwamba wanaeleza, asema mmoja ampigiwa simu akaambiwa mke wako ameshikwa mateka, sasa ni lazima utoe pesa ama tumuue. Akawaambia wale watu, hebu ngoja kidogo. Halafu akawa na mwenzake hapa anamuuliza, kwani ikiwa hawa wanataka pesa na nisipotoa pesa watamuua? Anauliza, je, kule kumuua ni pesa ngapi? Kule kumuua ni pesa ngapi? Yaani anatamani yule mwanamke auliwe. Kwa hiyo kule kuuliwa, wakimuua wakihitaji pesa yake atafanya nini? Atawapatia, kwa sababu amemchoka huyu mwanamke. Na ndio maana katika yale mambo manne, almar'atu sui, ni kumpata mwanamke muovu, mwanamke ambaye kwamba hataki kuelewa, kama wale mabibi waliowasumbua mitume waliopita. Mitume alikwenda kudhikika. Leo baadhi ya mabibi za mitume ni kwamba mitume walihifadhiwa na Allah aliwaokoa, ni kwamba aliwaondoa katika kijiji, lakini wao wakabakia wakapata adhabu miongoni mwa wale watu ambao kwamba walikuwa katika kijiji kama kile. Wanawake kama hawa walikwenda adhabu, walikwenda kupata adhabu. Ndugu wapendwa, ningependa ama nimependa nimalizie hizi mbili, lakini naona Ustadh Abdallah amenipa ishara kwamba nikome kwa haya ambayo kwamba nimeeleza. Ikiwa nimeteleza, basi mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata ni taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla